Wilson Mishora is on sign language. President William Ruto has reiterated his commitment to national unity, even as political divisions continue to shape the country's discourse. The head of state was speaking at State House, Nairobi, where he hosted members of the Akorino Church for a Thanksgiving service. Clement Masombo begins our bulletin tonight with that report.
President Ruto, accompanied by his deputy Kithure Kindiki, used the occasion to affirm his administration's focus on uniting Kenyans across political and ethnic lines. The president at the same time dismissed his former deputy Rigathi Gachagua, accusing him of promoting divisive and tribal politics.
Si mumetoka kwenu? Si hapa tuko na wanaume wako na manyumba yao? Si wamama wako na nyumba yao? Kuna mwanaume anauliza mwanaume mwingine ruhusa? Kuna mwanaume anauliza mwanaume mwingine ruhusa? So huyo ambaye anatuambia ya kwamba ati watu hawezi kufanya chochote bila ya kumuuliza ruhusa, nani yeye ni ndio nani? Who is he? Eh? Si ni mtu tapeli tu, mtu conman. Mtu ambaye unataka kuchukua watu unafanya kuwa wewe ni slave trader, mtu ya kuuza watu.
Other leaders present echoed the president's sentiments, urging him to remain steadfast in fostering national cohesion, emphasizing the need for inclusive leadership.
Sio heshima kutukana Wakorino hawa viongozi wote, watu wako na heshima, wazazi wako na watoto wao, wako na familia zao. Kwa sababu yako ya kiburi na madharau na matusi unawatukana. Respect yourself, my friend.
Kazi yako Mheshimiwa Rais, kama kiongozi wa taifa letu, wewe ndio nembo la umoja wetu kama taifa, na hiyo kazi sio tu kutuunganisha kisiasa. Wewe kazi yako inahusu pia kutusaidia taasisi zetu zikiwemo makanisa.
Wacha kujipiga kifua ukitukana hata viongozi kama hawa wa kanisa, kuwaambia ni tumbo zao zinawaongoza, ni wasaliti, sababu wametembea kwa ikulu yao ya Jamhuri ya Kenya. Wacha kutukana viongozi sababu wamekataa mwito wako wa siasa za ukabila na migawanyiko.
The president also said he will continue making development tours across the country. This week, the head of state is expected in the Kisii region. Clement Masombo, KTN.
The United Opposition now plans